Kike. Siku ikifika ya kuachwa huru, ule mwaka wa 7, huyu mke na watoto ni mali ya nani? Ya bwana wake. Huyu mtumwa ataondoka zake aende peke yake. Lakini huyu mtumwa akisema wazi wazi kwamba mimi kwanza bwana wangu nakupenda, alafu na mke wangu nampenda, alafu na wanangu nawapenda, sitaki mimi kutoka niwe huru. Ndipo bwana wake atamleta mpaka pale mlangoni, mpaka pale kwenye geti, na ataalika watu, itapigwa baragumu, njooni, kuna mtumwa hapa, siku imefika kutoka, lakini hataki kutoka, awe huru. Kwa nini? Amesema ya kwamba anampenda mkewe, anampenda na wanawe. Kwa hiyo atawekwa pale mbele za watu, alafu huyu bwana wake atasimama nyuma yake, atalitoboa sikio lake kwa kitu gani? Sio uma wa kulia chips. Uma unazungumziwa ni chombo, ni chuma kama ile spoku ya baskeli, kimechomwa kwenye moto mpaka kikawa chekundu. Kwa hiyo kuna moto uliowekwa pale, hiki chuma kinawekwa pale, kinaungua mpaka kinakuwa chekundu. Alafu akiwa amesimama hivi, bosi anashika sikio lake, analivuta, alafu analitoboa kwa kile chuma cha moto, inatoka moshi, alafu inanuka harufu ya senene. Habari ya mchana, harufu ya nyama inanuka. Huyu mtumwa analia kama mbuzi, kwa maumivu, anaambia nyamaza. Ndipo baada ya hapo anamtumikia miaka mingapi? Akiwa ana kovu la kudumu, akiwa ana jeraha la kudumu, akiwa ana tundu la kudumu. Nisikilize kwa makini. Kwa hiyo huyu mtumwa, piga picha jinsi miaka inavyozidi kukaribia. Yuko ndani chumbani amelala na mke wake. Anamwambia mke wangu, ojua mke wangu, sio mbali nitatoka niwe huru. Kwa wewe mke wangu na watoto nitawaacha, mimi lazima niende. Mke anamwambia mume wangu, utaniacha-achaje na hawa watoto? Sheria ndivyo inavyosema. Wewe nilikuwa hapa hapa na nitakuacha. Namwambia usiniache, nitahangaika na hawa watoto. Akamwambia sasa utahangaika, sikio langu je? Maana adhabu yake ni nini? Anamwambia mume wangu usiondoke. Jibu swali, sikio langu itakuwaje? Mume, jibu swali, sikio langu itakuwaje? Mwambia mume wangu, mimi nitakuombea. Utaniombea sikio langu? Basi nitakuhudumia, nitakukanda maji ya moto, nitakuuguza mpaka lipone. Mwanamke anayejali anambembeleza mume mpaka anakubali. Inafika asubuhi, bwana wake anakuja pale nje anaita, wewe mtumwa, toka uende zako. Anatoka anamwambia, sasa siku imefika, umekaa kwangu miaka 6, huu ni mwaka wa 7, toka uende zako, mke na wanao ni mali yangu. Anamwambia bosi wangu, nakupenda wewe mwenyewe, nampenda na mke wangu, napenda na wanangu. Mimi leo siondoki hapa, nitakaa hapa siku. Anambia sasa tembea kule mlangoni, usisemee hapa. Ndipo watu wanaitwa. Piga picha mke wake yuko kando yake, naye ametoka asubuhi labda na kanga tu. Anamwambia mume wangu, mume wangu, jipe moyo, jipe moyo. Yuko kando yake. Anafika pale getini, ndipo watu wanaitwa, alafu chuma kinachemshwa, anachoma sikio, alafu anarudi huko analia, damu zinatoka, sikio limebaki kipisi, kuna tundu kubwa. Alafu mke wake anamhudumia mpaka sikio linapona, lakini tundu liko pale. Itakuwa vema wanawe wakiwa wakubwa watauliza, mama, mbona sisi baba yetu sikio lake sio kama masikio ya watu, mbona limetoboka hivyo? Mama anawaambia, sikio la baba yenu ni sababu ya upendo wake kwenu. Kama angechagua sikio zima, msingemfahamu baba yenu. Maana aliamua atobolewe sikio, lakini akae na ninyi siku zote. Upendo wa baba kwa watoto wake. Itakuwa vema kama hawa watoto wakimwambia baba, kumbe uliumizwa kwa ajili yetu. Baba, kumbe ulijeruhiwa kwa ajili yetu. Baba, tutakupenda maisha yetu yote. Lakini vipi wakimwambia, baba, si ungeondoka? Hebu angalia, umekuwa mbaya, sikio kama la mwewe. Hebu angalia hivi wewe baba, hivi kweli una akili? Yaani mpaka eti kama mpaka ukae hapa hapa, si ungeondoka? Baba atajisikiaje? Biblia hii visa imeviandika, ni mafundisho yote yanayolenga katika kisa cha msalaba. Kitabu cha Zakaria, soma nami. Zakaria 13. Zakaria 13, soma nami fungu la 6. Zakaria 13 fungu la 6 anasema, na mtu atamwambia Zakaria ni kati ya wale manabii wadogo. Zakaria 13 fungu la 6 anasema, na mtu atamwambia, je, jeraha hizi ulizonazo kati ya mikono yako ni nini? Naye atajibu, ni jeraha nilizotiwa katika nyumba ya rafiki zangu. Huu upendo wa mtumwa anayekataa kutoka ndio ambao ulifananishwa na kauli aliyosema Paulo kuhusu Yesu kwa kitabu cha Wafilipi, Wafilipi 2. Soma nami kitabu cha Wafilipi 2, Wafilipi 2, tusome kuanzia fungu la 5. Anasema Wafilipi 2 fungu la 5 hadi fungu la 8. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya nani? Ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana, akajitwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama wanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti. Naam, mauti gani? Ya msalaba. Ndugu yangu nisikilize, Kristo hakuwa na ulazima wa kuja duniani huku ateseke kwa ajili yetu. Dhambi ilifanywa na sisi wanadamu, sio yeye. Kama lakini kwa upendo aliokuwa nao aliamua aache utukufu, aliamua aache raha zote za kiti chake cha enzi, akajivisha mwili wa kinyonge, mwili wa utumwa, akaja akateseka, akaumizwa. Na roho ya nabii inasema yale makovu ya Kristo kwenye mikono yake yatadumu milele zote. Mikono yake alama ya ukombozi wetu, kama vile ambavyo sikio la yule mtumwa lilikuwa ni alama ya upendo wake kwa wanawe siku zote. Ni vema hao watoto wangemwambia baba, kwa upendo huu, kwa upendo huu, kwa upendo huu tutakuheshimu siku zote. Ndio maana Isaya katika Isaya 53 anasema, ni nani aliyesadiki habari tulio ileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Soma nami Isaya, kisa cha Isaya anapoandika habari ya msalaba, mateso ya Yesu Kristo. Isaya 53 anasema fungu la kwanza mpaka fungu la 5, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri hata tumwonapo, hata hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni ngapi?
Nyingi.
Nyingi, Ni mzuri ni mbaya? Hafai kuangaliwa. Kumbe chatu yuko pale anapiga mahesabu ya kumeza nani? Lakini akiangalia mama ameshika jembe na panga. Unajua chatu huwa hana haraka. Katika wanyama ambao akiwinda hana haraka ni nani? Anaweza kuvizia hata mwezi mzima. Bado anapiga mahesabu, leo imeshindikana, labda kesho. Chatu akawa yuko pale anaangalia, anaangalia mama, anaangalia mtoto. Chatu amesogea. Chatu akaona mama afanye nini? Mama ameenda, akasema ndio hapa hapa. Chatu akatokeza ili aje akamate nini? Kale kambwa kakaona kishindo, amekuja chatu. Popi kambwa kale kakanyanyuka. Kuangalia hivi mama hayupo. Popi akaona mama hayupo na mtoto aliwe. Haliwi mtoto hapa. Unajua pia chatu na mbwa wana ugomvi wa siku nyingi. Wakaanza vita. Mbwa anataka azuie chatu asile mtoto, lakini chatu naye anataka apige kumbo mbwa huko. Mbwa akaanza kubweka, lakini mama yuko mbali hasikii. Vita ikaanza. Kambwa kanapigwa kumbo, kanaanguka chini, kanainuka, lakini tena kana makucha tena, mara parua makucha hivi, mara parua. Wakaanza mieleka. Mwishowe lile lichatu likakakamata kambwa, kukanyonga hivi, lakini likakavunja mguu mmoja ukavunjika, lakini bado kamo tu. Vita ikaanza kali. Mwishowe kwa neema tu na huruma ya Mungu, kale kambwa kakazamisha makucha kwenye pua ya chatu, kakavuta hivi, lipua likafurumuka. Sasa damu zikawa nyingi. Sasa chatu haoni, damu zinaruka kila upande, mbwa damu, chatu damu, mtoto amelala. Hatimaye chatu likaishiwa nguvu, chatu damu zikazidi, chatu likaishiwa nguvu, chatu likafa. Mtoto yuko salama. Sasa kambwa kamejaa damu kila upande na mguu umefanya nini? Umevunja, lakini mtoto yuko salama. Sasa Popi anaona kwamba ngoja sasa niende kwa mama angalau nikamhimize angalau aje aone kwamba kulikuwa kuna vita hapa. Popi anakwenda analia, anapiga kona hivi, mama naye anarudi uso kwa uso na mama. Mama akaangalia Popi amejaa damu hivi, Popi damu zote hizi. Mama akapiga kelele, ui, Popi amekula mtoto wangu, damu zimetapakaa, jamani mjeni msaidie, Popi amekuwa kichaa, amekula mtoto, jamani Popi ameua mtoto. Watu wakatoka, mwenye gongo, mwenye fimbo, mwenye jiwe, mwenye tofali, mwenye shoka. Sasa nini mama akasema, angalieni damu zimetapakaa, Popi ameua mtoto. Ui, mwanangu, mwanangu. Watu wakaja, piga Popi, piga jiwe, piga tofali, piga rungu. Popi anataka sasa, jamani, sikula mtoto, mnajua mimi hakuna, piga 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 huyu. Mzee mmoja akaja na panga akasema pishani, akakata kichwa Popi. Popi akafa. Popi akachinjwa. Sasa sema ngoja sasa tuende tukaangalie kama kuna masalia ya mtoto. Wakatoka wote, mama na hawa watu waliokuja wa kijiji kizima, na sisi tumemuua kikatili, mtetezi wa mtoto, mkombozi wa mtoto, yeye aliyemwokoa mtoto kwa kutoa uhai wake wote, tumemuua bila huruma. Hivyo ndivyo tunataka kumfanyia Yesu, yeye aliyejitoa yote pale msalabani, akapiga misumari akilia akilia kwa uchungu, akiumizwa kwa ajili ya makosa yetu. Je, tumemlipa nini? Unapoendelea kufanya dhambi kila siku, unamuumiza Kristo makosa ya makovu yake. Anaona damu yangu, hali iliyokuja kuwaokoa, mbona wamenitenda hivi? Watu wakamshambulia Popi, mbwa yule, hata kuzungumza hawezi. Akajaribu kujitetea lakini hakuweza, wakampiga na kumuua. Ndivyo ambavyo mimi na wewe tumemtendea Bwana wetu kwa kumtenda kwa uovu, maovu yetu tunayofanya na kuidharau kafara yake kana kwamba kufanya kitu. Tutamlipa nini Bwana kwa damu yake aliyoimwaga kwa ajili yetu? Tafakari maisha yako unayoishi.
Je, umefanya nini na damu ya Kristo katika maisha yako? Yeye aliyebeba adhabu yetu ikawa juu yake. Je, tumemwambia asante? Je, tumemwambia Bwana usifiwe? Je, tumemwambia Bwana tunashukuru? Au tumeibeza kafara ya Bwana wetu kwa matendo tunayoishi kama Wakristo? Lakini ndani ya mioyo yetu tumejawa chuki, tumejaa uchawi, tumejaa fitina, tumejaa ugomvi. Kristo anasema damu yangu haikuthaminiwa na mtu yeyote. Angalia upya unavyoishi, umefanya nini na msalaba wa Kristo? Kwenye kijiji kimoja